Kwa sisi ambao ni wana wa Mungu lazima tuongezeke katika hiyo neema. Kila mtu alipewa neema ulipoingia katika Kristo, kwa sababu wokovu ni kwa neema. Lakini kutokea pale neema kiasi gani itaonekana ndani yako ni wewe. Ambapo pastor amesema leo silali. Sawa? Mpaka nione kile ambacho nimekiona kwenye maandiko. Yaani umesoma neno, neno likazungumza na wewe, ukapata ile rema. Ukasema sasa nitamng'ang'ania Bwana mpaka hichi nilichokipata kiwe udhihirisho wangu. Sababu kiuhalisi ni cha kwako. Hiyo inaitwa ni legal aspect. Yaani ni kisheria ni cha kwako. Lakini lazima utembee kwenye uhalisi wa hiyo sheria. Nikupe wazo la haraka la uchokozi. Sisi wote wa Tanzania hapa, mbuga zote za wanyama ni mali yetu. Sawa? Sisi ni wamiliki wa zile mbuga. Lakini ni wangapi ambao ni wanufaika wa zile mbuga kila siku? Umeelewa? Ni kweli watalii wakija wakilipa kodi, kodi zinatengeneza barabara, hospitali na 1 2 3. Kwa hiyo tunasema ni indirect. Lakini wangapi ambao wanaweka ugali mezani kwa sababu ya watalii? Ni yule ambaye amejenga hoteli au ana gari anakodishia watalii au ni guide, ni ambaye moja kwa moja yuko pale wapi? Mbugani. Sio, umeelewa? Kwa vile vile hii neema kila mtu amepewa, ni kama zile baraka za ujumla, lakini lazima uingie uchukue kile kilicho cha kwako, haki yako na stahiki yako. Kwa hiyo kwanza uelewe kwamba grace ni ile divine influence, ushawishi wa kiungu ndani ya mwili wa wanadamu, maisha ya mwanadamu, roho ya mwanadamu ambao unaonekana huko nje. Kwa tafsiri nyingine, neema ni kama malaika asiyeonekana, unseen angel. Sawa? Unseen power. Wasema huyu jamaa ana neema bwana. Kila akifanya kitu kinaenda. Ndio hii. Kwamba ni nguvu fulani iko nyuma. Sasa uzuri ni kwamba unaweza kuongezeka katika hiyo neema. Si umeelewa? Kwa hiyo sio kitu ambacho Mungu akipenda, Mungu akitaka, Mungu akiniridhia ndio nitapewa. You can do something about it. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio the best part. Kwa sababu ungekuwa huwezi kufanya ungesema sikujaliwa mpendwa. Unajua Bwana hakunipa mtumishi, amekupa wewe ameninyima mimi. Biblia inasema wenye ufalme wa Mungu unatoka na nani? Na wenye nguvu. Nguvu ni nini? Maarifa, uelewa wa kile ambacho Mungu amesema kuhusiana na wewe. Kwa hiyo